Hebu leo karibuni wana Pausetv niwape story kuhusiana na Rustika Banzi, mwanamke imara ambaye historia yake inaweza kukuumiza lakini mwishoni inaweza kukuimarisha. Ila Waswahili wanasema kila tatizo linapokuja lina mlango pia wa kutokea. Rustika Banzi, kama ilivyokuwa kwa wanawake wengine, ndoto yake kubwa ilikuwa apate elimu na baadaye aweze kuolewa na kuwa na familia yake. Lakini kwa Rustika Banzi hili lilikuwa tofauti. Rustika Banzi aliolewa akiwa na umri mdogo. Bila shaka familia yake ilichangia kwenye hili, tuwasamee wazazi wake. Rustika baadaye alikuja akaolewa, na mara baada tu ya kuolewa alipata maambukizi na kwa sasa anaishi na VVU. Pamoja na kuishi na VVU, Rustika hakukata tamaa kwa sababu alitembea na usemi usemao kuwa mama mwenye VVU hakumzuii kufanya shughuli za kiuchumi. Ameongea na mtoa huduma, anapambana, anafanya shughuli zake na anapata kizazi ambacho hakina maambukizi. Karibu usikie stori yake.
Haikuwa rahisi. Nimepitia changamoto nyingi sana kwa sababu niliolewa nikiwa na umri mdogo, na baada ya kuolewa tu nilipata maambukizi. Lakini nimesimama imara baada ya kujengewa uwezo na waliotangulia. Nami kwa maumivu yale yale niliyoyapata niliweza kuangalia kina mama wenzangu. Mimi pia ni mjasiriamali, kwa hiyo niliweza ule ujuzi niliopewa nikawapa wakina mama wa Iringa MC. Tuko vizuri, tunafanya uzalishaji, lakini bado ninaendelea kutoa elimu kwa sababu mimi pia nilipitia maumivu, basi nimekuwa faraja kwa wengine tukishirikiana na kufanya kazi pamoja. Ninawashukuru sana, sio kwamba ninastahili sana, lakini kwa sasa basi imempendeza Mungu. Ninawashukuru sana wote walionipigia kura. Sina la kusema zaidi, Mungu awabariki. Lakini twende na usemi usemao kwamba kuwa mama mwenye VVU hakunizuii kufanya shughuli za uchumi. Nimeongea na mtoa huduma, ninapambana, ninafanya shughuli zangu na ninapata kizazi ambacho hakina maambukizi. Asanteni sana.